Pato pali nasaliwa pato kuona kisa kama hii, eh. Pato kuona mtu kama narepa ng'ombe. Kwa kimila yetu Kibukusu ni vibaya, si mzuri. Hiyo ng'ombe inatakiwa kuuza itoke ende palingine. Watoto sijui siku hizi wanakula kitu gani, wanakunywa bangi au wanakunywa pombe au chang'aa, ndio anafanya hao wanaenda namna hiyo. Na wasichana wanawake ni mingi, sasa aende kwa wanawake, anaenda kwa ng'ombe. Sipate kuona mambo kama hiyo, hiyo ni mbaya.
Na hii ni ujinga, na huyu mtu akipatikana tunampatia ng'ombe na aende nayo na atupatilishie, atupatie ingine, kwa sababu hiyo akuwe mwanamke wake na atupatie ng'ombe, kwa sababu mtu ukioa mke mpaka upeane mahari. Sasa huyu akuwe mwanamke wake na atupe mahari. Kwa wazee tunasemanga hivyo, kwa sababu hii ng'ombe hatuwezi kufuka tena. Hii maziwa hatuwezi kunywa na watoto yetu, tutakuwa tumeharibu watoto, hatuwezi kunywa hiyo maziwa. Hiyo chazo, hiyo pombe, si ati pombe inafanya. Pombe, mkunywaji wa pombe hauwezi fanya hizo vituko. Mkunywaji wa pombe utakuwa umelewa, hauoni hizo vitu. Hata mwanamke kwa nyumba hauwezi tumika na mwanamke. Mlevi hawezi fanya hizo vituko na mlevi hawezi iba. Mlevi shida yake kulewa na kulala.
Jirani ananipigia simu akinielezea amepata mtu amefunga ng'ombe kwa mti anaishughulikia kama mwanamke. Sasa niliweka chini shughuli zangu zenye nilikuwa nafanya, nikakimbia nikaenda huko nikaona amechukua ng'ombe ameweka kwa msitu, ameingiza ndani kabisa na amefunga miguu ya nyuma pamoja na miguu ya mbele ili ng'ombe isipige mateke. Alafu ako anaishughulikia. Sasa vile tulifika hapo na huyo mtu alitoroka, hatukumjua. Sasa tunashangaa sana wanaume badala ya kutafuta wanawake wanatafuta ng'ombe, mnyama zetu zenye tunafuka. Sisi hiyo ndio pengi yetu. Na sisi akili zetu zote tunaishia hapo. Mtoto amefanya mtihani, tunataka tuuse hiyo ng'ombe tupeleke mtoto shule, unapata mtu ameishughulikia. Na mtu mwingine ama kama mchuruzi akisikia wameshughulikia ng'ombe hawezi nunua, ataipeleka wapi? Na hiyo tena huwezi fuka kwa boma. Sasa hatutaki watu kushughulikia mang'ombe za wengine. Tafuta mwanamke yoyote badala ya ng'ombe. Aki tuachie wanyama, sisi tutafute nini, tufanyie kazi ingine. Hata inaweza peleka kwa butcher wachinje, nani atakula hiyo nyama kama wewe umeshughulikia hiyo ng'ombe?
Mimi ng'ombe yangu ilitoka asubuhi, mtoto akaenda kufunga huko kwa msitu. Sasa venye amefunga ng'ombe, amerudi huko kuangalia ng'ombe, zimekuwa tu zote sawa. Akachange tu mang'ombe zote, akazifunga mahali pamoja. Sasa nimekuwa tu kwa boma, nikasema acha mimi pia nitokeko nifanye shughuli zangu. Kidogo tu niko naona mkasa ananiambia ati kuna ng'ombe imepatikana huko ati juu na ni ng'ombe ya black. Na ati wameifunga na wajui ni ya nani. Na mimi nikamuuliza ng'ombe ya black si inaweza kuwa yangu? Ati wacha nifike huko nione alafu nirudi. Hata hiyo mkasa ajui ng'ombe yangu. Sasa venye ameenda kufika huko akapata ati kuna mbaba amekuwa huko anasema ati nimekuwa naingia hivi kwa njia ya msitu hivi na nikaona mtu anatokelezea tu hapa mbio. Sasa venye mtu ametoka mbio kuangalia hivi naona ng'ombe amefunga miguu ya nyuma kwa miti, miguu ya mbele amefungia kwa miti. Na hii ng'ombe ukiiangalia ni kama amereprepu tu ng'ombe. Sasa ng'ombe iko tu hapo hivyo. Mpaka venye wamefungua ng'ombe mkasa akarudi tena kuniita, nimeenda nikaangalia ng'ombe ni yangu. Na nimeona ukweli ng'ombe ameifanyia venye alikuwa anataka. Na mtu mwenyewe hajaonekana.
Sasa nyinyi kama watu wa.